بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo tukiendelea katika المبادئ الفقهية الجزء الثاني، juzu ya pili. Na leo kabla ya kuingia an-najasat tarejea kidogo swali linalosema mal ma'ul kathir, ni yapi hayo maji mingi? Jawabu akasema huwa ni yale ambayo ma balagha, ambayo yamefikia qullatain, kulla mbili, fa akthar, na kuendelea. Swali jingine, mal qullatan, ni zipi hizo kula mbili? Jawabu akasema, jawabu alqullatan, kula mbili, ibaratun, ni maelezo, an 48 wa 100, maelezo ya uqutan, takriban maelezo ya 148 uqutan au uqatan takriban. Na hichi ilikuwa ni kipimo cha zamani enzi za Waarabu wakitumia. Kwa hiyo qullatan, anasema Sheikh wafaqahullah, kuwa ni uqatan 148 takriban. Maana yake takriban, neno hili likitumika katika lugha ya Kiarabu huenda hicho kitu kikawa kimeongezeka au kimepungua, au miqdaru, au kiasi ma ambacho, au miqdaru ma tasauhu, au kiasi ambacho tasauhu kinatoshelezea, birkatu, ile birika ambalo ni hodhi, birkatu ma'in, birika la maji, hodhi la maji ambalo liko murabba'atun, kwa pembe nne. Ile birika la maji anakisia sasa, analeta mfano wa hisi, mfano ambao unaonekana, atakusikaribisha akili kwa hizo uqatan 148 ni sawa na birika lile, yani maana yake hodhi la maji liko murabba, liko pembe nne. Tuluha, urefu wake, dhira'un, ni dhiraa moja. Hii dhiraa ni kutoka hapa mpaka hapa. Wa rubu' dhira'in, na robo ya dhiraa. Na robo ya dhiraa maana yake itakuwa ni hii shibr. Wa arduha, na mapana yake hodhi hilo, wa umquha, na urefu wake kwenda chini kadhalika, ni mfano kama hivyo, yani dhiraa moja na robo. Kwa maji hayo yakiwemo humo yanaitwa ni qullatan, kula mbili. Lakini kwa kipimo chetu hichi ambacho tunatumia sisi lita, wanasema ni 216 litran, ni lita takriban lita 216 ndio qullatan, takriban lita 216 takriban, manake huenda ikazidi au ikapungua kiasi chapo, ndio neno takriban likitumika katika lugha ya Kiarabu. Lakini jumhurul ulama, wanachuoni wengi wanaona kuwa ama swala sijui qullatan, kwanza hadithi ni dhaifu ambayo imekuja kuelezea masuala ya mau qullatan. Kwa hiyo yani haitegemei, La yuhtaju bihi, haitolewi hoja wala haifanywi ni hoja, kwa sababu hadithi ni dhaifu. Lakini katika madhhabi ya Shafi'ia wanaitegemea hadithi hiyo, na wanasema maji yakiwa hiyo qullatan ndio yatakuwa ndio maji almaul kathir, ndio maji mingi. Lakini jumhurul ulama wanaona vingine, wao wanaona kuwa jambo hilo maji hayana kiasi maalum ya kuwa hata kama ni mingi, muda wa kuwa haimeingia najis, haijachafua moja katika zile sifa zake, maana yake harufu yake au ladha yake au launuhu au rangi yake, basi hayo ni maji yatakuwa ni maji tahara, ni tahurun, ni maji ambayo ni tahara. Tutakuja kuona huko mbele inshallah. An-najasat, najis. Swal, man najasat, nini najis? Jawab, je, hakuelezea najis katika lugha wala kisheria. Amefanya hivi lakini ametaja najis kisha akaelezea kwa ani i'dad, adad, idadi, akaenda na mfumo wa kuzielezea kwa idadi akazitaja, ani addada الشيخ وفقه الله, akazihesabu. Na iko njia nyingine kuelezea masuala ya najis kwa kuzielezea, yani tafsilan, kwa kuelezea upambanuzi, lakini yeye lam yufassil, hakuzipambanua, bal addada, bali amezihesabu. Na hii ni njia ambayo ni adbat, ni njia yenye kudhibiti zaidi kwa yule ambaye mwenye kuanza sasa akazijua tu zile najis ziko ngapi na ni zipi. Jawabu hiya, jawabu nayo ni addamu, ni damu kwanza ni najis. Katika madhhabi ya Shafi'ia damu ni najis, lakini wanasema damu isiwe kwa ni ile kiasi kidogo tutakuwa si najis. Ikiwa ni damu yasirun la yadur, ikiwa ni damu nyepesi tu kidogo haidhuru. Mfano katika kidonda damu kidogo tu haidhuru, utaswali. Lakini damu ikawa ni damu sail, damu yenye kumiminika nyingi, wanasema ni najis, haitofaa kuswali na damu hiyo. Sawa, hiyo ndio madhhabi ya Shafi'ia. Lakini madhhabi nyingine kama Hanabila na wengineo wanaona hapana, damu si najis, sababu baadhi ya maswahaba katika vita wameswali na damu zao, damu zinatiririka na wanaswali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwazuia. Kwa hiyo ikawa ni swala la khilafu katika jambo hilo. Lakini hiyo ndio madhhabi ya Shafi'ia kwa damu ni najis. Lakini damu gani? Ad-damu al-kathir, ni damu nyingi, sio ad-damu al-yasir, damu ndogo, la yadur, haidhuru. Walqaihu, na matapishi. Matapishi ni chakula ambacho kimeingia katika nini? Katika mmeng'enyeko wa chakula katika tumbo, kisha baadaye kikatoka katika njia ya mdomo, yale yanayotoka yale ni najis. Walqai'u afan, walqaihu kwanza, alqaih ni usaha. Usaha ni addamu alfasid, ni damu iliyoharibika. Asli huwa ni damu sahihi, lakini baadaye ina nini? Inakuwa kisha baadaye inatengenezeka, inakuwa damu mbovu, damu mbaya, kisha baadaye inakuwa usaha. Lakini al-asli, asli huwa ni damu ambayo ni sahihi tena si chafu, kisha baadaye inakuwa ni usaha, kwa ni najis. Kadhalika walqayu, matapishi, na tayari tushaelezea matapishi ni nini. Kadhalika walkhamr, tembo ni najis katika madhhabu ya Shafi'ia. Tembo ni najis, imeleka. Kadhalika walkalbu, mbwa, katika madhhabu ya Shafi'ia wanaona mbwa wote najis, Wal khinzir, na nguruwe najis. Wa labanu alhayawan, na maziwa ya wanyama ni najis. Wanyama gani? Alladhi, ambao la yukalu lahmuhu, hawaliwi nyama zao. Kwa hapa atakuwa kama nani? Ambao hawaliwi nyama zao, punda wa kirengwe. Sawa, alhimar alahliya, punda. Pia ataingia mbwa na mfano hivyo kadhalika na ingineyo, yale maziwa yake, nyama yote ambayo haliwi ni najis. Wa maana kile ambacho kharaja kimetoka minas sabilaini, katika moja ya njia mbili, ambacho ni mbele au nyuma ya katika mwili wa mwanadamu, itakuwa ni najis. Illa almaniya, isipokuwa manii, fa innahu, hay manii tahir, ni tahara. Manii ni tahara, lakini almadhi walmadhi, madhi na madhi, haya ni najis. Nafahamu? Tutakuja kuelezea ni nini vitu hivi huko mbele. Kadhalika walmaitatu, na maiti ni najis. Wa sha'ruha, na zile nasema ni nini, manyoya yake, sababu si nywele, nywele au manyoya yote ingia. Wa adhmuha, na mifupa yake ni najis. Illa, isipokuwa maitatal adami, maiti wa mwanadamu si najis. Mwanadamu si mzoga, maiti yake si najis. Wasamaki, kadhalika samaki si najis. Ndio maana akitoka baharini anachukuliwa na liwa, sio najis. Kadhalika waljarad, na nani, mzige, yani kama wanaita kama nani, kama fulani, panzi fulani, sawa, kama panzi fulani. Kadhalika swali jingine akaulizia Sheikh, kaifa tathuru najasa, vipi tutaitaharisha najis? Vipi tutaitaharisha najis? Vipi tutaitaharisha najis? Jawabu, yughsalu mahalluha, pata safishwa ile sehemu yake, yani pataoshwa ile sehemu yake bilmai at-tahur, maji ambayo yaliyotaharika, maji ambayo yaliyotaharika. Hatta tazula raihatuha, mpaka iondoke nini, harufu yake ile najis, walaunuha, na rangi yake, wa ta'muha, na ladha yake. Mathalan amekojoa hapo mtu katika ardhi, sasa pale watu ile ardhi tuitoharishe kutokana na najisi ile, basi tutamwagia maji mpaka tuhakikishe ile najisi ifanye nini, imeondoka. Au najisi katika nguo, tutaiosha ile nguo, ile sehemu iliyo najisi mpaka viondoke nini, vitu hivi vitatu: harufu yake, ladha yake na rangi yake. Nitakuja kuelezea baadhi ya mambo huko mbele, yataelezea. Illa najasata alkalbi walkhinzir, isipokuwa najisi ya mbwa na nguruwe, wa jilda almaitati, na ngozi ya maiti mfu. Anakusudia mathalan ng'ombe amekufa bila kuchinjwa, sile ngozi yake imeeleka. Hizi hazitoondolewa najisi yake kwa njia hii ya maji, kumiminiwa maji, sabul ma alayhi au alaiha, kumiminiwa maji juu yake. La, hizi zina utaratibu wake kuondosha. Ndo hapa akasema swali nyingine, kaifa tatuhuru najasatul kalbi wal khinzir, vipi tutataharisha najisi ya mbwa na nguruwe? Jawabu lake, yughsalu mahalluha bilma, patooshwa sehemu yake kwa maji sab'a marati, mara saba. Ihdahunna biturabi, moja katika hizo saba kwa mchanga. Moja katika hizo saba itaoshwa kwa mchanga. Ni mamoja, yani katika mwanzo wake Umefahamu? Ulahunna ikiwa ni mwanzo, au akhiruhunna, au mwisho wake, zote itafaa, lakini ile bora zaidi, bora iwe mwisho wake, hii ndio aula zaidi, lakini hata mwanzo sio mbaya. Kwa ina maana akiwa ni mwanzo ataosha kwa mchanga ile najis. Mathalan chombo kimerambwa na mbwa, mara ya kwanza atakiosha na mchanga, atafanya tatrib, yani mchanga, atatumia mchanga. Kisha zabakia mara sita atatumia nini? Atatumia maji. Imeleka. Swali jingine, kaifa yatuhuru jildul maitati, vipi inataharika ngozi ya mfu? Mathalan kama hivyo ng'ombe amefariki, anasema jawabu, yatuhuru bidabghi, inataharika kwa kuifanyia dibagh. Na tumesema kuwa dibagh ni njia ambayo inatumika yani kutandua ile ngozi, kuitandua ile ngozi ili isafike, mtu apate kuitumia. Wana njia zao wanazitumia, huwa wanairoweka, si ndivyo? Wanairoweka, wanaitia katika mto, kisha baadaye kuna dawa fulani wananyunyizia, kisha baadaye inatoka ile ngozi yenyewe, yale manyoya yanatoka, kisha inabaki ile ngozi peke yake. Huwa wengine wanafanya hivyo au sijui wanafanya vipi wenyewe, lakini ndio hiyo dibagh. Kisha baadaye inatumika ile ngozi kuambaa nini? Kiatu. Anatumia viatu na kazi nyinginezo, mpaka baadhi ya watu wakapewa majina. Sasa wakaitwa, pengine mtu aitwa Juma Ngozi, Ali Ngozi, si kama ala magozi ha? Pengine kazi yake ilikuwa nini? Ni hiyo ya kufanya hivyo, adibagh. Haya, alistinja. Alistinja wengine wanaita Kiswahili kuchamba, sawa, au kutawadha, kujisafisha. Swali, mali istinja, nini istinja? Jawabu wa ghaslu sabilaini, ni kuosha moja ya njia mbili, bilmai, kwa maji, liizalati alkharij minhuma, kwa kuondosha kile kilichotoka katika moja ya njia hizo mbili. Kalbauli, mfano mkojo, mtu amekojoa, ataka kujisafisha, ataka kuondosha huo mkojo ambao ni najis. Walghaiti, kadhalika kinyesi, yani haja kubwa, sawa. Kwa ni kuosha moja ya njia mbili, ima mbele au nyuma, sehemu ya siri ya mbele au nyuma, kwa kutumia maji kuondosha hicho kilichotoka katika moja ya sehemu hizo mbili, ikiwa mfano ni mkojo au haja kubwa. Swali nyingine, hal yajuzu listinjau bilhajar, je, inafaa mtu kujisafisha kutumia jiwe? Jawabu, yajuzu listinjau, inafaa kujisafisha kutumia mawe, bithalathati ahjar, kwa kutumia mawe matatu, ima yale mawe matatu, moja, mbili, tatu, au lile lile jiwe liwe moja, lafaa pia. Jiwe moja lakini ikawa ni kubwa, lina ncha ngapi? Lina atraf, lina zile ncha. Umefahamu? Thalathatu atraf, lina ncha tatu. Ncha ya kwanza mtu akatumia na ncha ya pili na ncha ya tatu, itafaa. Au kile kinachosimama, ma yaqumu maqama alhajar, kile kinachosimama sehemu ya nini? Ya jiwe. Lakini ujiepushe na vitu ambavyo ni muhtaram, vyenye kuheshimika. Mfano, usijisafishie kutumia chakula, mfano mkate au arrauth, vinyesi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, au nini mifupa pia ya wanyama haifai. Kwa kile kinachosimama mfano wa jiwe au sehemu ya jiwe kitafaa. Mathalan nini? Tishu itafaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo atatumia mawe matatu hata tazula najasatu, mpaka iondoke ile najis, min almahalli, katika ile sehemu ambayo ile najis imeingia. Lakini baada ya kujisafisha na jiwe ambayo inaitwa istijmar, Akajisafisha na maji ambayo ndio alistinja, itakuwa bora zaidi. Sawa, itakuwa bora zaidi. Na aula bora zaidi ni mtu kujisafisha kwa maji, ila kama hamna maji ndio akafanya hivyo, la basa bidhalika. Lakini mfano akafanya hivyo kisha akapata maji, haina shida, ni bora zaidi. Furudhul wudu, faradhi za udhu, maana yake arkanul wudu, nguzo za udhu. Swali nyingine, kam furudhul wudu, ni ngapi nguzo za udhu? Jawab, furudhuhu sittatun,